Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. صدق الله العظيم. Maashara alhadirin, bado tuko katika kuelezea umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fadhila zake na faida zake za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni watuambia katika Qur'ani tukufu takatifu imekuja kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia 10. Yaani Mwenyezi Mungu ametaja njia 10 ambazo kwamba yatakiwa sisi tuitahidi kuzikusanya hizi njia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kutajwa yeye mutlaqan wa muqayyada, yani umtaje kwa njia utakayo wewe, kwa idadi utakayo wewe, kwa namna itakayo wewe. Hii ndiyo mutlaq. Mtu akikwambia bwana nimekupa ruhusa mutlaq, yani ni kama ile kuambiwa full authority, fanya vile wewe unavyotaka, aina yoyote, ruhusa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia katika Qur'ani tumtaje yeye ala wajhi al-itlaqi, kwa namna tutakavyo sisi. Wewe vile njia uionayo wewe ni njia hii mimi ya kumtaja Mwenyezi Mungu, mtaje. Wewe ile namna unavyoona namna hii ndio mimi nitakuwa nimemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtaje. Akatwambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, e mulo muamini Mwenyezi Mungu, mtajeni huyo mulo muamini utajo ambao kwamba unlimited, usiwe na kiwango maalumu, usiwe na hisabu maalumu. Hata nakumbuka shekhe mmoja murabbi alikuwa akilea wanafunzi wake. Safari ya kwanza kumwona mwanafunzi wake ana tasbihi, alimuuliza, mwanangu, hii ni nini? Sikuwa alikuwa hajui, lakini ataka kumpa maelezo, na hii yaitwa faidatul khabar. Saa ingine wewe waweza kumuuliza mtu kitu, si maana wewe hukijui, lakini wataka kumpa zaidi faida katika kile anachokijua yeye, tosha ni hiyo, au kuna faida zaidi. Saa ingine waweza kumuuliza mtoto wako, nini hiyo uloshika? Si kwa wewe hujui ameshika nini, lakini ukamwelezea hicho si kijembe tu, hicho na hukata, hicho chaweza kukupa kidonda, hicho chaweza kukusababishia tetanus. Sasa ile yaitwa kuna lazimul faida na faidatul khabar. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabii Allah Musa, wama tilka biyaminika ya Musa. Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Allah Musa namna hii, wama tilka biyaminika ya Musa, Si kwa Mwenyezi Mungu alikuwa hajui Nabii Allah Musa ana nini, lakini Nabii Allah Musa ilikuwa hajui ile fimbo ina faida gani zaidi ya ile ajuao yeye. Yeye alikuwa akiona kwamba hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu au wa ahussu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra, ni fimbo yangu, nikichoka nategemea, na waangulia hayawani chakula na wasuta wale hayawani. Yeye alikuwa akijua faida ni hiyo tu. Mwenyezi Mungu akamwambia alqiha, itupe ndo utajua faida yake. Sasa saa ingine wewe wamuuliza kitu mtu, si kwa hujui faida yake, wajua, lakini una faida zaidi, wajua huyu aloshika hichi kitu haijui faida kama hii. Na wewe usiwe mkali ukiulizwa, kwani bwana wewe hujui hii nini? Mueleze, mueleze. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameuliza naye ajua kila kitu, itakuwa kiumbe kama wewe, mueleze, utajijima faida. Bwana, kama hukuona wewe basi usiniulize. Pankwambie nini na wewe umeona hii mfimbo? Mwambie hii mfimbo. Mwambie hiyo si fimbo tu, ukiivuta ndani yake mna na kisu. Utakosa faida. Sengine mtu ukosa faida. Sasa ule mwanafunzi akamwambia hii ni tasbihi. Akamuuliza tasbihi ya kufanyia nini? Akamwambia mimi na hisabu nikimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamuuliza, Subhanallah, Mungu wamfanyia kwa hisabu, lakini madhambi huyaekei hisabu. Ya reti ungekuwa madhambi wajiwekea hisabu, kaona nimefanya madhambi mingi, lakini ukifanya mema ndo wajiwekea hisabu. Leo vizuri ninaleta uradi mashallah, leo tasbihi 5, tasbihi 10, lakini umefanya madhambi ngapi? Kwa hiyo ilikuwa twatakiwa kinyume, tuwe na tasbihi ya kujiwekea madhambi counter. Wajiwekea, leo ninasengenya, leo ninagombana, leo ninatazama masia, leo ninamkorofisha fulani, leo sikutoa salamu, leo sikutoa sadaka, leo sikuangalia mgonjwa, leo sikwenda kuzika janaeza. Yale makosa ufanyayo ndio wajihisabia hasa, ujue mimi natakiwa kutaka msamaha kwa mambo gani na gani. Lakini wewe makosa kama si muhimu yawe katika hisabu yako. Kwa hiyo huyo akataka kumtanabahisha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafaa kumtaja kwa idadi na wafaa kumtaja bila ya idadi. Hizi idadi zina siri gani katika kutaja Mwenyezi Mungu? Utasikia mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu, mwenye kusema neno fulani mara tatu hupata. Kwa nini we mara tatu? Hii siri yaijuao ni yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bila shaka haikosi siri. Ikawa neno hili ukaambiwa useme mara 7, neno hili uambiwa useme mara 4, neno hili useme mara 1 tu, neno hili useme mara 33, neno hili useme mara 100. Hii siri aijuao ni yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yeye hakueleza kusudi ili wewe ukinai na maelezo yake. Kuna mambo mengine yatakiwa wewe kusudi ukinai. Kuna siri gani? Siri aijuao yeye, na bila shaka kuna siri na maana hakutuelezea, hataki sisi tujue. Kwa hiyo mimi nimetegemeza kwa ile siri aliyoijua yeye. Tafwidhul kulli, kutegemeza moja kwa moja, sio nataja hata sijui ina nini ina nini, inayo ni mimi langu mimi ni kutaja. Kwa hiyo kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tajeni bila ya idadi, muhimu iwe ni nyingi. Wewe fikiria mwenyewe ni kiasi gani utakuwa umemtaja Mwenyezi Mungu mpaka uwe wewe umemtaja kwa wingi. Ukisoma Qur'ani umemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiamrisha mema umemtaja Mwenyezi Mungu, ukikataza mabaya umemtaja Mwenyezi Mungu, ukimhimidi Mwenyezi Mungu umemtaja, ukimsabih umemtaja, ukimuwahid kwa kusema la ilaha illa Allah umemtaja, ukimkabbir kwa kusema Allahu Akbar umemtaja. Almuhimu wewe utafute ni ndia gani ambayo kwamba waiona kwako ni nzuri na ni nyepesi na ni bora, Mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mungu ashakufungulia milango. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha tumtaje muqayyadan. Nini maana muqayyadan? Kwa sifa fulani, kwa design fulani, kwa aina fulani. Kwa hiyo wewe kama mumin yataka mwanzo uwe na unlimited, kisha uwe na limited, uwe na aina fulani na bila aina fulani. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Unaona dhikri yatakao saa ingine utaje dhikri umesimama, ulete dhikri usimame tu mahala wewe ulete dhikri kwa kufuata aya. Wengine wakatuambia makusudio ya qiyaman ni ndani ya swala, sawa, lakini huwezi kumwambia ule alosimama kwa yamtaja Mwenyezi Mungu, mbona mtaja Mwenyezi Mungu kwa kusimama? Qiyaman sarih, kwani Mwenyezi Mungu hajui kusema alladhina yadhkuruna Allaha fi salah qiyaman, kisha akasema wa qu'udan, na wakikaa pia humtaja Mwenyezi Mungu. Ina maana ukisimama usisahau kumtaja Mwenyezi Mungu, ukikaa usisahau kumtaja Mwenyezi Mungu, ukilala usisahau kumtaja Mwenyezi Mungu. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wayatafakkaruna fi khalqi samawati. Kwa nini? Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak. Muna ombi lolote maomba, faqina adhaban nar. Hilo ndo lengo la sisi kutaja, hakuna lingine. Tunataka tuepushiwe na hasira zako. Na wanazuoni hutuambia mara nyingi ukiona imetajwa pepo, si makusudiwa ni kwamba pepo bustani, majumba, radhi. Ukiona imetajwa moto, si makusudiwa ni moto kuchomeka, hasira. Lao Mwenyezi Mungu atakutia peponi na hasira, hakuna faida. Akwambie ingia peponi, lakini mimi sina raha na wewe, si radhi na wewe, faida gani? Kwa mwenye akili afadhali utiwe motoni na akwambie mimi radhi yangu nataka uingie motoni, yahnaka ukapata radhi ya Mwenyezi Mungu na wewe uko motoni, na haina natija uingie peponi na wewe una hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa sisi tu binadamu kiakili, ukikosana na mzee wako akwambie wewe keti hiyo nyumba, lakini huyo mimi sina radhi, kweli ile nyumba ile utaionea raha? Hayo radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukisikia kupata radhi, kupata pepo, makusudiwa si pepo, radhi. Ukisikia kuingia motoni, makusudiwa si moto huu juao, hasira, ghadhabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wadhkur rabbak, mtaje Mola wako, fi nafsika, kwa nafsi yako, yani taja kwa ndani, usiseme ulimi tu ukawa wewe ulimi huku ndani wafikiria hili na hili na la la la, taja kwa ndani. Ulimi usaidie kilioko ndani, lakini anza kutaja fi nafsika. Saa ingine nafsi huja kwa maana ya moyo, kwa nafsi yako, yani kwa moyo wako. Tena ndia ni namna hii, tadarruan, hali ya kuwa wewe ni mnyenyekevu, ni mnyonge, ni dhaifu. Tulisema hapa mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutakabali wakati akiombwa kwa tadarru, wakati ukimwomba bitadhallul, kwa kujua wewe ni mnyonge, sio wajiombea hata wewe mwenyewe, naomba tu mimi, naomba kwamba mimi ni mnyonge nastahiki kumwomba yeye. Tadarruan, hali ya kuwa mnyenyekevu, mnyonge, mdhalilifu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia masahaba, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, mulipotambua kwamba nyinyi ni wanyonge mwahitajia msaada wa Mwenyezi Mungu, Mungu aliwanusuru. Lakini mulipohitajia kwamba nyinyi mumekamilika, nyinyi muna maandalio, nyinyi muna uweza, japokuwa mwenda kwa ajili ya dini yangu, lakini ulipokosekana unyonge kwenu nyinyi, hamkupata nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yauma hunainin idh a'jabatkum kathratukum, siku ya vita vya Hunaini muliposema lan nughlaba an qilla, tuleteni kiti. Leo hatuwezi kushindwa ati kwamba sisi ni kidogo. Wao waliona kushinda ni kwa wingi, kushinda ni kwa maandalizi ya dhahir, wakasahau kwamba kushinda ni kwa dhilla, inkisar, kujivunda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo Saidina Khalid bin al-Walid wakati alipokuwa akiliendesha jeshi usiku akizunguka, akaona watu wamekaa wako kwenye swala, waswali swala tahajjudi, wamekaa tashahudi, walia katika ile swala. Akasema kidole cha huyu chapendekeza zaidi kwangu mimi min mi'ati faris, yani hali hii ya huyu kumlilia Mwenyezi Mungu kwangu ni bora kuliko kuwa na wanajeshi 100 wenye kupambana. Mimi nathamini hili kuliko kuthamini lile la kwa watu tele hapa wamekusanyika. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoelezea udhaifu wetu alitwambia, masahaba walimuuliza, yani itatufikia hali hiyo na sisi ni wachache? Akamwambia la, kathirun walakin ghuthaun ka ghuthai sail, ni wengi lakini hakuna imani kamili katika nyoyo zenu, hakuna uchamungu kamili katika nyoyo zenu, hakuna mategemeo kamili katika nyoyo zenu. Tatizo tulilonalo Waislamu, twaona mikakati ndio yenye kuendesha, twaacha lile jambo la msingi kwamba kumtegemea Mwenyezi Mungu, kusimamisha amri zake katika majumba. Hatujui kwamba nusra yaja kwa wakati tukinusuru sharia yake. In tansurullah, mkinusuru sharia ya Mwenyezi Mungu, kunusuru sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwako mwenyewe, nyumbani kwako, kazini kwako, maskani yako, wale waliokuzunguka wewe, mkinusuru sharia basi nusra itakuya. Lakini kwa kupanga tu hivi hivi na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimevundika, haiwezi kuja nusra. Sayyidina Khalid bin al-Walid wakati walipokwenda kupambana na Marum, ikawa kila wakitaka kupambana hakuna ndia ya kupambana nao. Wakakaa kula ushauri na baadhi ya masahaba, tupange ndia gani, njama gani? Asema jamanini, mwanzo tutafute kuna sunna gani ya Bwana Mtume kwetu ni maita, sunna tumeifisha. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, in tastaftihu faqad ja'akumul fath. Kwa nini sisi tunataka fathi hatuipati? Lazima kuna mlango wa Mwenyezi Mungu bado hatujaugonga. Waulize, muna miswaki nyinyi? Sema hatuna miswaki. Unaona sasa sunna ya Mtume, sisi twenda kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu huku twahata sunna ya Mtume. Maswahaba wote waamrishwe, kila mmoja akakate mswaki. Huku enda kata mswaki, huku kuna majasusi wa Kirumu wamekuja kuangalia jeshi la Waislamu. Kuja wana Waislamu kila mmoja yupiga mswaki, arudi amwambia mfalme, bwana, wale jamaa hatuwezi kupambana nao, watia meno makali, waja kutula haswa. Kwa hiyo ni afadhali tujisalimishe. Watume maombi waseme, bwana, tunataka sulh. Ipi ilowafanya mwanzo mwataka kupambana nao, sasa iwarudishe nyuma? Kunusuru sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hatuwezi sisi kufaulu katika lolote ila tukiwa tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuone yeye ndiye ngome ya kisawa na dini yake kuinusuru ndiyo kunusurika sisi. Usiangalie wewe ainusuru dini, wewe jinusuru wewe. Nusra yako wewe kuipata ni wewe kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan, na upolepole, duna aljahri min alqaul, bila ya kupiga makelele, bila ya kutoa sauti. Je, suala hapa ina maana kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sauti haifai? Yani ndiye ikiwa wewe peke yako wataka kumtaja, ni uzuri utaje kwa sauti ndogo. Ndiye mwataka kutaja pamoja, ni uzuri mutoe sauti. Na kila toa sauti atoa sauti kwamba mimi namtaja peke yangu. Ndiye ikiwa wewe wataka kumtaja Mwenyezi Mungu, uzuri umtaje wewe peke yako. Ndiye mwataka kumtaja Mwenyezi Mungu kwa pamoja, uzuri mutoe sauti. Na wanazuoni hawakukataza katika njia ya taalimu, kufundisha. Na mimi nimetoa dalili ambayo ni watu wengine wakwambia wewe dalili zako ni za kiakili. Asli Asli dalili mpaka na wewe uangalie katika akili nayo, ile ikiwa imekuwa hadithi aya, huna haja, akili haipimi. Lakini kuna mambo mengine pima wewe kwenye akili. Sahaba anaposema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akimaliza kuswali, kuna tofauti. Mtume ametuambia hii ni tofauti. Lakini sahaba aelezea, na ndio hadithi nyingi, Mtume alikuwa akimaliza kuswali akisema hivi kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kama Mtume hakutoa sauti, huyu sahaba angesikia? Kama Mtume hakutoa sauti, huyu sahaba kweli angesikia? Mtume alitoa sauti kwa ajili ya nini? Na hakuambia mimi nimetoa sauti, nyinyi msitoe sauti. Hakuna hadithi Mtume amesema mimi nimetoa sauti, nyinyi. Sasa vingine tutawafundisha vipi tusipotoa sauti? Wengi walisoma kusikia dua kwa kupitia kufanya nini? Kutolewa sauti na wale wailetao ile dua. Na leo wengi hawajui dua za baada swala kwa kuwa hawazisikii na hawataki kusoma. Kwa hiyo hii aya haimaanishi kwamba duna aljahri min alqauli, kwamba hufai wewe kutoa sauti kwa dua, hufai kutoa sauti kwa kumtaja. La, maana yake ukiwa wewe wataka kumtaja Mwenyezi Mungu mahala peke yako, uzuri umtaje duna aljahri min alqauli, tena bilghuduwi wal asal, usiwe na wakati maalumu, asubuhi na jioni. Yani wewe asubuhi uwe na utajo wa kumtaja Mwenyezi Mungu na jioni uwe na utajo wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Wala takun minal ghafilin, tahadhari kuwa ni katika wale walioghafilika katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaelezea umuhimu wa dhikri katika Qur'ani kwa kutukataza tusiwe hao, wala takun minal ghafilin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataza kughafilika na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kibaya. Na tulisema si maana wewe ukiwa hukumtaja Mwenyezi Mungu ni masala kwamba wewe hukumtaja, ni masala Mwenyezi Mungu hataki wewe ufanye nini? Umtaje. Kuna mtajao bila yeye Mungu kutotaka? Niambieni yoyote aliyomtaja Mwenyezi Mungu kwamba aule amemtaja tu, hata Mungu hataki kamwe amtaje yeye, takuwa kufuru, kwamba kuna mtu yuwafanya mambo duna iradati. Kwa hiyo wewe usione kwamba misikuwa na wakati mimi wewe Mungu hakutaka wewe umtaje, Mungu hataki wewe umtaje. Kwa hiyo taka ujisikitikie uonapo wewe humtaji Mwenyezi Mungu, si masala mimi sikumtaja Mwenyezi Mungu, ni masala kwa Mungu hataki mimi nimtaje. Ushakaa wewe ukahuzunika, ukasikitika, ukawa huna raha. Kwa nini mimi Mwenyezi Mungu hataki nimtaje kama wale wamtakao? Na ukitaka hawezi kukataza. Katika ukarimu wa Mwenyezi Mungu hakuna atakaye akamkataza. Lakini wewe hujataka kwa sababu hulioni hili jambo lina umuhimu kwako wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutahadharisha, akatuambia katika aya nyingine, wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, usiwe kama wale ambao kwamba nasullaha, walisahau kumtaja Mwenyezi Mungu, walisahau kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, faansahum anfusahum, na Mwenyezi Mungu nao akawasahauzisha, msinitaje mimi, akawashughulisha na jambo jingine lolote. Kawaida ukijishughulisha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukushughulisha na yeye. Ukijishughulisha na jambo ambalo si la Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hukuzidi. Fadharhum fi tughyanihim yamahun, wawache wazidi kuzama huko. We biashara huna wakati. Mtu akikwambia bwana unangaa nafasi ya ni hata kazi imenikoma hapa, Mungu asema fadharhum fi tughyan, wawache wapotee huko huko. Yeye atakupotea kwenye kazi na apotee kazini tu. Hivi kazi wewe hata dakika 2-3 huna za kuweza kusema hii ni nafasi na mimi ngaya kumtaja Mola wangu. Na siku zote kitu chochote ukikiprogram Kitaingia kwenye system. Lakini wewe waona dhikri, utajo wa Mwenyezi Mungu, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si kitu ambacho kwamba chatakiwa kwako wewe, si qiwam, si first priority, hakina ulawia kwako wewe. Lakini ukawa umesema bwana, mimi dakika 5 muda fulani sitaki story hii, nikiingia ofisini mwanzo lazima nikae kwenye ofisi yangu nimtaje Mwenyezi Mungu hata kama ni dakika 5. Si haba umemtaja. Ukipata ile ladha utakuwa ukizidi, ukizidisha we mwenyewe, ukizidisha we mwenyewe, kisha utakuwa huwezi tena kuepuka kumtaja Mwenyezi Mungu. Waweza kushindwa kula kwamba leo sijamtaja, waweza kushindwa kulala leo sijamtaja. Lakini ikiwa bado hujaonda kitu chochote, ukiwa hujakionda, almar'u aduwwu ma jahila, kitu kiwa hukijui thamani yake na hukijui ladha yake, utakuwa hukithamini, hukikuzi. Yule asojua dhahabu aweza akaipita. Mwingine akamwambia miskini hakujua kama hii ni dhahabu, hajui miskini. Na yule asojua umuhimu wa dhikri aona ni kitu cha kawaida tu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja, dhakara Allah Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla athna ala ahli dhikri, Mwenyezi Mungu akawasifu wale wenye kumtaja yeye, wale wenye kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akawasifu kwamba ni watu wana sifa kubwa, na akawekea maagizo makubwa. Akatwambia katika Qur'ani, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat. Muslimina wal muslimati, hii tafsiri yake yajulikana, Waislamu wa kiume na wa kike. Na hii aya iliteremka baada ya wanawake kulia ngoa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, kila aya zikija wanaume tu, kila aya zikija hutaja wanaume tu, sisi wanawake hatuna, yani hatuna hadhi yoyote katika kutajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametusahau namna hii. Na hii ndiyo mwenye akili. Mwenye akili siku zote hutamani na yeye angalau asikie hutajwa katika mazuri, lakini wewe ulia ukiwa hutajwa kwenye jukwaa au kuna hafla mahala fulani, mbona hakuntaja jina langu? Kutajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Samaki alikuwa akisema, kam min ma'lumin fil ardi majhul fi samaa wa kam min majhulin fil ardi ma'lumun fi samaa. Ni wengi ardhini wajulikana, lakini mbinguni hakuna mjuae, na kuna wengi ardhini hakuna mjuae, lakini mbinguni jina lake limeenea. Kuwa na hamu kujulikana na Mwenyezi Mungu, usiwe na hamu kujulikana na kiumbe. Hata watu hata sikujua wewe ni nani, lakini kufanya bidii akujue yeye. Akishakujua wewe yahnak, khalas, hujakosa jambo. Na usipojulikana na yeye hujapata jambo. Sasa wanawake walipolia ngoa kwamba na sisi tunataka tusikie ngawa wanawake nao watajwa, kila kukitajwa ni wanaume, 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 wanaume. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya hii, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat. Qanit ni yule ambaye kwamba amekatika kwenye ibada. Saa zote wewe ukimwona yuaishi ni maisha ya ibada. Si maana kwamba saa zote uko msikitini. Waweza wewe ukawa huko msikitini na uko kwenye ibada. Kutafuta halali ni ibada, kuketi na familia yako ni ibada, kukaa na watoto wako ni ibada, kumsaidia mwenzako ni ibada, kuelimisha watu ni ibada. Walqanitina walqanitat, wale wamekatika katika ibada wa kiume na wa kike. Wasadiqina wasadiqat, walokuwa ni wakweli wa kiume na wakweli wa kike. Wasabirina wasabirat, wenye nyoyo za kuisubirisha na kusubiri katika mambo, wa kiume na wa kike. Walkhashiina, na wale ambao kwamba saa zote ukiwaona wao wanasimatul khushu'i, wana alama kuwa hawa wanyenyekevu, wamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale aliowataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya, wa idha marru marru kirama.
Wakiona jambo la upuzi wao hupita kirama. Uchache wa jambo labda wanasihi. Watu gani wale? Wale Waislamu wale. Ala marru kirama. Idha marru billaghwi marru kirama. Ukipita sehemu watu wafanya mambo yasostahiki, mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu, wao wapita kirama. Sio kwa kutukuza lile, la, wapita hali ya kusikitika, hali ya kuwanasihi wale, hali ya kuombea Mwenyezi Mungu hidayah. Walkhashiati, na wale wenye kunyenyekea wa kike. Walmutasaddiqina, na wale wenye kutoa sadaka wa kike na wa kiume. Mfundishe mke wako kutoa sadaka. Usiwe ni wewe tu watoa sadaka, mkeo hajui kutoa sadaka. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa wanawake akawaambia, tasaddaqna ayuha niswa, kithirisheni kutoa sadaka nyinyi wanawake. Fa inni ra'aytukunna aktharu ahli an-nar, mimi nimeona motoni watakao kuingia sana ni nyinyi wanawake. Kwa nini ya Rasulullah tuwe sana ni sisi? Sababu nyinyi mna tabia mbili hizi tabu kuziata. Tukthirna laana, mwalani kila kitu. Hata chombo kikivundika, hiyo sahani ilikuwa ina laana kamwe. La haula, hata sahani ina laana. Jambo dogo laana, laana. Kwa hiyo mara nyingi ukikilani kitu ikiwa hakistahiki laana, laana hukurudia wewe. Ikikurudia wewe mwenye laana haingii peponi. Kwa hiyo wanawake, toweni sadaka. Na hapa Mtume atuonesha kwamba hakuna kitu ambacho kwamba ni kizuri cha kukuepusha na moto kama sadaka, kwa sababu hangewaambia kwamba tatizo nyinyi mmeona wingi watu wa motoni, kwa hiyo lenye kuwakimbiza na moto moja baada ya kusimamisha hizi nguzo tano ni kukithirisha sadaka. Kuna watu wake zao hawajajaliwa hata kutoa sadaka hata siku moja. Mwambie akithirishe kutoa sadaka, lakini usimwambie atoe sadaka, we mwenyewe chakula humpi, we mwenyewe wamnyanyasa. Mwambie kama unavyokwenda kujinunulia mavazi, toa na sadaka, kithirisha. Wasaimina wasaimat, wenye kukithirisha kufunga wa kiume na wenye kukithirisha kufunga wa kike. Walhafidhina furujahum, wenye kuhifadhi tupu wanaume. Walhafidhati, na wenye kuhifadhi tupu wa kike. Waume wahifadhi tupu zao na wake wahifadhi tupu zao, ila kwa yule ambaye kwamba wewe umeruhusiwa. Wewe umeruhusiwa kwa mkeo na yeye ameruhusiwa kwako wewe. Hufai kuhifadhi tupu kwa mkeo, wala mke hafai kuhifadhi tupu kwako wewe. Wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, na kila ule ambaye kwamba yeye atakuwa sifa yake dhakirina Allaha kathira, ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Angalia sifa zote hazikuja kathira, sifa zote zimekuja tu mwenye kufunga, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, mwenye kutoa sadaka, lakini hakuambia sadaka sana, Muislamu sana, mwenye imani sana. Zote zimekuja kawaida, ila dhikri. Akatwambia wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana wa kiume na wenye kumtaja Mungu sana wa kike. Hasa wanawake ni wachache kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawa twashukuru siku hizi mashallahu, Mwenyezi Mungu awazidishe. Utasikia kuna kikao cha kutajwa Mwenyezi Mungu, kukumbushana mema, lakini ni msimu, ikiingia Disemba huwa kikao za harusi tena, fungua balaa, huvundwa yale yalofanywa siku zote yakavundwa na Disemba. Makosa. Wataka ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukumbuke kwamba mimi ni mtajaji Mwenyezi Mungu. Je, mambo haya na mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu yatakiwa? Haya yatakiwa mtu ambaye kwamba yeye hamtaji Mwenyezi Mungu, hamkumbuki Mwenyezi Mungu. Kubwa si umtaje kwa ulimi kama nilivyokuambia, umtaje kwa moyo ili ukumbuke kila saa. Allah, Allah. Na wanazuoni watuambia katika siri ya lafdhul jalala kwamba tuhriqu khawatira su, ukiwa na mawazo mabaya, fikra mbovu, ukalitaja neno hili na huku kwa kufunga macho, Allah, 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 yale mawazo mabaya yatachomeka, yaondoka kabisa. Taka kumkorofisha mtu wewe, ngoja taja Allah, Allah, uangalie, yatakuondokea moja kwa moja.
Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani, idha masahum taifun minashaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Mkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ukimtaja? Ikiwa ukimkumbuka Mwenyezi Mungu waondokewa na ule waswasa, waondokewa na zile khawatiri. Je, ukimtaja haswa utazichoma. Wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Hawa ya Rabbi umewekea mambo gani? Sikiliza wewe mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana. A'adda lahum maghfiratan wa ajran adhima. Mwenyezi Mungu amewaandalia mambo makubwa sana. Kwanza maghfira, maghfiratan, utapata maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo dogo wewe kuwa Mwenyezi Mungu atakusamehe. Wa ajran adhima, na malipo yaliokuwa makubwa, hata hakuyataja malipo magani. Mkubwa akwambia mimi nitakulipa malipo makubwa, fikra yako wewe utalipwa nini? Kwa hiyo tukithirisheni dhikri, jalia. Na zamani mashallah, ukisikia mtu akitaka kukaa bismillah, akitaka kuinuka bismillah, ukitaka hata kumwelezea habari fulani, mzee fulani, babangu akwambia kadhaa, bismillah, hakunani. Kila kitu dhikrullah, kila kitu ilikuwa dhikrullah au sala ala rasulillah. Lakini yeo la, hakuna tena hizi. Na tuate tuwe na fadhaa na mababaiko, kwa sababu tumebadilisha yale ambayo kwamba ni bora kwa mama ambayo kwamba ni duni. Lakini lao ungekuwa ni umma twaishi kwa dhikrullah subhanahu wa ta'ala, tungekuwa twapata ile natija, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Ala, hata sisi wenyewe watu wa Kimombasa husema ala, si Kimombasa hiyo? Ah, kumbe ni hivyo. Vipi? Bidhikrillahi tatma'innul, bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ukimtaja Mwenyezi Mungu roho yako haibabaiki. Ndiyo Mungu ashakwambia, ni wewe kuamini. Ukiwa unataka usiwe na babaiko, mtaje Mola wako, Mungu kuondoshea babaiko. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, ikiwemo imamu wetu, khatibu wetu, miskini ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu ampe shifa, na kila mwenye mgonjwa na kila mgonjwa wa Kiislamu. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wasooa Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasoolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wasokuwa na vijana Mwenyezi Mungu awape vijana wema, waliokuwa na vijana Mwenyezi Mungu awasulihishie vijana zao. Mwenyezi Mungu atuwekee wanazuoni wetu, awape umri mrefu, wazidi kutuelimisha insha Allah taala, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.